Nairobi.
Shukran sana Ann Musungu kwa taarifa hiyo. Tuangazie hili sasa, ambapo zaidi ya wakazi 30,000 wanaotegemea maji kutoka kwa mradi wa maji wa Mutitu wameachwa taabani baada ya maafisa wanaoaminika kuwa wa mamlaka inayosimamia kampuni za maji nchini kuharibu mabomba yanayosambaza maji katika kaunti za Laikipia, Nyeri na Nyandarua. Wakazi hao sasa wanalalamikia, huku wengi wakiendelea kuhangaika kwa kukosa maji. Mimea yao inanyaukia shambani kwa kukosa maji ya kunyunyizia. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Kwa muda sasa, mradi wa maji wa Mutitu umekuwa kiungo muhimu kwa wakazi wa kaunti za Nyeri, Laikipia na Nyandarua kwa kusambaza maji ya matumizi ya nyumbani, shambani na hata matumizi ya mifugo. Ila sasa hilo lilikatizwa ghafla baada ya maafisa wanaoaminika kutoka mamlaka ya maji nchini kuharibu baadhi ya mabomba yanayosambaza maji na kuacha maelfu ya wakazi wakihangaika.
Tunateseka sana juu ya haya maji, hata ng'ombe hatuna maji ya kupatia ng'ombe. Tulikuja tukaona kweli maji intake imeharibiwa kabisa. Kwa hivyo tuko na shida mingi sana, na tunaambiwa ati ni serikali ilikuja kuharibu.
Hatua hiyo inatokana na msimamo wa wanachama wa mradi huo wa kupinga pendekezo la kuongeza ada wanayotozwa kwa maji wanayotumia.
Infrastructure belongs to the community. It is not infrastructure of the government. The government make policy on water, we pay, but they should avoid interfering with infrastructure. We have been in the court and it had been declared that infrastructure belongs to the community. So we are going to the court and they are going to pay us.
Sasa kufika kwa forest nilikutana na watu wamebeba vitu zetu, wamebeba vishungi, wamebeba wheels, wamebeba mita, wanaenda wakituona wanaanza kupotea, na walikuwa na bunduki na ni askari, na wanaanza kuingia kwa gari haraka haraka, na wakatuambia tumekuja too late.
Wakulima wanaotegemea maji hayo wanakadiria hasara, kwani mimea yao inanyaukia shambani, hali wanayosema inatishia pakubwa uzalishaji wa chakula eneo hilo. Wanawake wanalazimika kutembea mwendo wa zaidi ya kilomita 7 kutafuta maji ya kutumia nyumbani.
Tunateseka sana, na kuna hospitali hakuna maji, mashule hakuna maji, na kuna mahali ambaye kwa mto iko mbali sana sana sana. Watu wanaenda kutafuta maji kwa umbali sana kama kilomita 7 hivi.
Wasimamizi wa mradi huo wameapa watachukua hatua za kisheria dhidi ya mamlaka hiyo pamoja na maafisa waliohusika kukatiza usambazaji wa maji, wakitaka mamlaka hiyo kutumia njia mbadala ya kutatua mzozo ulioko.
This is an act of hooliganism, vandalism, and we are going to take it to further level, to the court of law. And we have instructed our lawyers to do it urgently as we assess the situation, how it is, so that they can pay us back and at the same time to punish them.
Clement Masombo, KTN.
Naam, taarifa yake Clement Masombo inanipatia mimi nafasi ya kupata tama la maji. Mtazamaji, usiende mbali, tukirudi tunazo taarifa tele ambazo tumekuandalia jioni hii.